Kuna nguvu ya ajabu.
Katika nyumba ya Daniel kuna uwepo wa ajabu. Katika nyumba ya Baba kuna nguvu ya ajabu.
Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu.
Oya,
Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu.
katika nyumba ya Baba kuna nguvu ya ajabu. Katika nyumba ya Baba kuna nguvu ya ajabu.
Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu.
Twende wapi? Twende kwa nani?
Yes.
Kuna nguvu mahali hapa katika nyumba yako Baba, kuna nguvu ya ajabu.
Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu.
Katika nyumba yako Bwana twapata furaha ya milele. Katika nyumba ya Baba kuna nguvu ya ajabu.
Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu.
Tukija hapa nyumbani mwako twapata nguvu ya ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu.
Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu.
Tukija hapa nyumbani mwako twapata amani ya ajabu. Katika nyumba yako Baba kuna nguvu ya ajabu.
Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu. Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu.
Kristo Yesu, hakika kwenye nyumba yako ziko nguvu, na ndiyo maana tumeacha za kwetu tukaja kwako, kwa sababu hapa ni nyumba ya kwako, na sisi tunakukaribisha kwenye mioyo yetu kwa ajili ya Ijumaa yetu katika damu ya Yesu Kristo. Karibu pamoja nasi, kwa sababu wewe ni Mungu utuamshaye. Heshima na utukufu ni za kwako, kwa sababu wastahili, katika damu ya Yesu Kristo. Amen.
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 Nataka tupate nafasi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa. Pata nafasi kwanza ya kumshukuru Mungu hapa kwa ajili ya Ijumaa. Amen. Amen.
Amen.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Yesu? Baba ninashukuru.
Niseme
nini Bwana? Oh, niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Baba ninashukuru. Niseme nini Yesu? Niseme nini Baba? Niseme nini kwako? Mimi ninashukuru.
Niseme nini Bwana?
Yesu, niseme nini Bwana? Baba ninashukuru. Uzima umenipa, afya njema umenipa, Ninashukuru.
Niseme nini Bwana?
Niseme
Niseme nini Bwana?
Yesu, niseme nini Bwana?
Niseme nini Bwana? Baba ninashukuru.
Wiki nzima umenilinda, leo ni Ijumaa, niseme nini kwako Baba, ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Bali
Bali ninashukuru.
niseme
Niseme nini Bwana?
Baba,
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Baba, mimi ninashukuru.
Bali ninashukuru.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hakika tuseme nini mbele za kwako? Tunakushukuru kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, leo ni Ijumaa. Bwana, katika damu ya Yesu Kristo, pokea shukrani za mioyo yetu, pokea shukrani za uhai wetu, pokea shukrani za siku hizi kuanzia Jumatatu mpaka leo Ijumaa. Umekuwa mwema sana kwetu katika damu ya Yesu Kristo, na sisi ndio maana tunakuja kwa shukrani mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaungana na Daudi kwenye ile Zaburi ya 92 ule mstari wa kwanza anaposema, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wenye moyo mnyofu nitamshukuru Bwana, katikati ya mkutano nitamshukuru Bwana, asubuhi kama ya leo ninamshukuru Bwana, mchana ninakushukuru Bwana, jioni ninakushukuru Bwana, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Kuanzia Jumatatu umetupa nafasi ya kuamka mapema alfajiri na kuja mbele za kwako na kutengeneza siku zetu na kuzipangia vitu ambavyo havikuweko, lakini tumevipangia na mkono wako na uso wako tumeendelea kuona ukiwa upande wa kwetu kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea sifa ni za kwako, kwa sababu wastahili katika damu ya Yesu Kristo. Leo Ijumaa, siku nzuri Kristo umetupa tena kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya wiki nzima. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika damu ya Yesu. Inawezekana usingizi ilikuwa ni jaribu, lakini umetupa kulishinda kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe unatenda mambo makubwa katikati yetu. Ndio maana ninakushukuru Bwana. Ndio maana sisi wote tunapaza sauti zetu kukushukuru kwa sababu wastahili, kwa sababu wastahili. Peke yako hakuna Mungu kama wewe, katika damu ya Yesu Kristo. Na viko vitu unafanya kwenye maisha yetu, inawezekana hatujaviona kwenye mwili, lakini unafanya hatua, unafanya hatua, unafanya hatua, unafanya hatua katikati ya maisha yetu Bwana. Ndio maana wewe ni kimbilio letu, sawa na Zaburi ya 71 wa mstari wa kwanza anaposema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike. Maana yake kuna aibu za kila namna huku duniani, lakini tukikukimbilia wewe Bwana, hatupati aibu kwa damu ya Yesu Kristo, hatupati aibu. Ndio maana wewe ni kimbilio letu na msaada wetu kila wakati, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Umeachilia ndani yetu kipindi cha anza na Mungu, na sisi tumekuja kuanza na wewe Bwana. Hii wiki ni ya kwanza, lakini umetupa wiki nzima kuwepo hekaluni mwako, kuwepo madhabahuni kwako, na siku tunaianza kutokea kwenye hii madhabahu katika damu ya Yesu Kristo. Tumeona mkono wako, kazi zetu zimekuwa rahisi. Tumeona mkono wako katika damu ya Yesu Kristo, lakini tumeona zimekuwa siku za faida, wala sio za hasara. Yesu Kristo Mwokozi, pokea sifa ni za kwako, pokea sifa ni za kwako, wastahili peke yako kwa damu ya Yesu Kristo. Oh my Savior, my Savior, hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Tunakurudishia heshima, tunakurudishia heshima, tunakurudishia heshima. Pokea Bwana, receive the glory from earth, receive my glory. Wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine zaidi yako, katika damu ya Yesu Kristo. Nguvu za kwako Kristo Yesu ziendelee kutuatamia hata Ijumaa ya leo. Mikononi mwako tunajiachilia tukikutukuza Bwana, kwa sababu wastahili katikati yetu. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Karibu katikati yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Twamsifu Mungu kwa mwana wa pendo aliyetufia na kupaa juu. Haleluya, usifiwe Utubariki. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tuamshe tena, tujaze na pendo, na moyoni uwashe moto wa Roho. Tena, tena, tena. Tuamshe tena, utujaze na pendo, na moyoni uwashe moto wa Roho. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Haleluya, usifiwe. Oh, haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Oh, haleluya, usifiwe, utubariki. Haleluya, usifiwe. Oh, haleluya, amen. Oh, haleluya, usifiwe, utubariki. Yesu Kristo utubariki na sisi, ndio maana tuko hapa katika damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Naomba tuketi. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe. Nataka nikupitishe kidogo hapa alafu tupate muda wa kuomba. Leo ni siku yetu ya Ijumaa na kwa utaratibu wetu leo tunafika mwisho wa wiki kwa utaratibu wetu. Jumamosi hatutakuwa na kipindi cha Anza na Bwana, na Jumapili tutakuwa na taratibu zetu za ibada za kawaida kabisa. Kwa hiyo tunaanza tena Jumatatu mpaka Ijumaa. Na hii wiki ni wiki yetu ya kwanza. Tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha na kutushika mkono tukafika hii wiki. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Wako waliofikiri hatutatoboza, lakini kwa damu ya Yesu tumepata kutoboza.
Amina.
Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nataka tusemeshe somo ambalo tumekuwa nalo ambalo linasema nenda nami Mungu, nenda nami Mungu. Na tukasema kwa nini anasema nenda nami, asemi nenda nasi? Kuna tofauti ya nenda nasi na nenda nami. Kwa nini? Kwa sababu ukisema nenda nami ni nafsi, ni mtu mmoja. Maana yake nini? Huyu mtu amefanya uchaguzi, lakini amefanya maamuzi ya kusimamia uchaguzi wake. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Jana nilikupitisha vizuri kwenye kitabu cha Kutoka 33 ile mstari wa 15. Nikakuonyesha namna Musa alivyokuwa aking'ang'ana kwamba Mungu lazima uende pamoja, uso wako utembee pamoja. Lakini tukatazama ndani zaidi tukaona Musa pamoja na hiyo sentence alitaka kumuona live. Ukisoma ule mstari wa 10 na wa 20, Mungu anamjibu Musa anamwambia, hutaweza kuniona kwa sababu hakuna mwanadamu atakayeniona akaishi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sasa nataka tusogee kidogo. Mungu anajifunuaje kwetu? Uso wake tunauonaje? Mungu anajifunua kwetu kwa neno lake. Mungu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 16. Kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 mstari ule wa 16. Inawezekana unaufahamu vizuri, lakini ngoja tuusome. Kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Kolosai ile sura ya 3 mstari wa 16. 3:16 anasema, na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa nini anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani?
Kwa nini likae kwa wingi ndani? Kwa sababu Mungu anapokuja kujifunua kwetu, anajifunua kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo usipokuwa na neno la Mungu ndani, uwe na hakika Mungu kujifunua kwako itakuwa kazi ngumu sana. Lakini kukiwa na neno la Mungu, tena sio tu neno la Mungu, ila kwa wingi, likae kwa wingi huko ndani, ili Mungu apate nafasi ya kujifunua kwa wingi ndani yako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Na huo ndio umuhimu unaposema Mungu tembea pamoja nami. Ukisema tembea pamoja nami, maana yake neno lake liwe huko ndani yako, ili yeye aweze kujifunua kukuthibitishia kwamba anatembea na wewe. Lazima. Ndio maana anamwambia Yeremia kwenye sura ile ya kwanza, anamwambia Yeremia, mimi wewe unaona nini? Anamuuliza Yeremia, unaona nini? Yeremia anasema naona ufito wa mlozi. Mungu hamkatalii kwamba unaona vibaya, anasema umeona sahihi, lakini mimi kama Mungu ninalitazama neno langu nipate kulitimiliza. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama haliko neno, hana cha kutimiliza.
Amen.
Lazima ujue hiyo kitu. Kama neno la Mungu halipo na cha kutimiliza hakipo. Lakini kama neno la Mungu lipo na cha kutimiliza kipo. Mungu asifiwe. Na ndio maana tunaposema nenda nami, maana Mungu aweze kwenda nasi, ni neno lake liwepo kwa wingi ndani yetu ili ajifunue hatua kwa hatua.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuona umuhimu wa kutembea na Mungu, au ukitaka kuona kwamba ni jambo zuri mno kutembea na Mungu, jaribu kuingia kwenye jaribu halafu uko peke yako. Mungu asifiwe.
Amen.
Ukiwa peke yako maana yake ni kwamba mashaka, wasiwasi vyote vitakuja kwako. Kwa hiyo namna ya kuvuka itakuwa ni ngumu. Lakini ukiwa na Mungu ndani, uwe na hakika, haijalishi jaribu ni kubwa kiasi gani, ndani yako imani inakwambia halitadumu, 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 utatoboza, utatoboza, mwisho wa siku unakwenda. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jaribu kwenda nchi yoyote duniani ufanye maandamano pasipo kibali, uone kitu gani kinatokea. Lakini upande wa pili, jaribu kwenda duniani kokote ufanye maandamano ukiwa na rais, kama utaulizwa kibali. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Ukifanya maandamano pasipo kibali, uwe na hakika unatafuta tu kwenda gerezani. Lakini ukafanya maandamano, kwenye hayo maandamano na rais akawepo, uulizwi. Uulizwi hata kibali. Na ndio maana kuna tofauti ya kukubali. Ndio tukasema lazima ufanye uchaguzi, lakini ndani ya uchaguzi ufanye maamuzi ya kusimamia uchaguzi uliofanya. Kwa nini? Kutembea na Mungu sio kitu rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu hata kuruhusu kukaa kila mahali, hata kuruhusu kufanya kila kitu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Sisi ambao tuko kwenye utumishi tutakuwa tunaelewa.
Amen.
Sisi ambao tuko kwenye utumishi tutakuwa tunaelewa. Unapoanza kuingia kwenye utumishi vizuri, Mungu anaanza kukutengeneza. Na akianza kukutengeneza, uwe na hakika kuna vitu anaanza kuvishape. Akianza kuvishape, hata marafiki anaanza kukutengenezea wengine. Hutakuwa na wale wale uliokuwa nao kabla hujawa kwenye utumishi. Kwa nini? Kwa sababu wengine hawatakusogeza, watakurudisha Misri. Kwa hiyo Mungu anaanza kukushape, anaanza kukushape, anakutengenezea marafiki ambao katika hao mtaweza kwenda. Kwa si kitu rahisi sana tunaposema nenda nami Mungu, wewe na hakika umefanya maamuzi. Lakini haya maamuzi ni maamuzi ambayo yatakufanya wewe maisha yako yabadilike. Yanabadilikaje? Kwa sababu utakuwa unatembea na Mungu. Kwa hiyo utakuwa na utofauti wa asiyetembea na Mungu na anayetembea na Mungu. Ukisoma kwenye kitabu hiki cha Kutoka, Musa anamuuliza Mungu, anasema okay, umeniambia nimepata kibali mbele za kwako, watajuaje? Soma ule mstari wa 16. Anasema watajuaje kwamba nimepata kibali mbele za kwako? Watajuaje? Mungu asifiwe. Watajuaje kwamba unaanza na Mungu? Watajuaje? Ni pale ambapo anza na Mungu inakushape kwamba sasa ukitokea unatokea tofauti. Mungu asifiwe.
Amen.
Yaani ukitokea unatokea tofauti, unasema kwa kweli ni kweli, huyu hakika yuko ndani yake Mungu. Wakati fulani nilikuwa nasafiri naenda Mwanza. Kaenda Mwanza kwenye huduma. Wakati tunasafiri, mtu niliyekaa naye hapa ni mama mmoja alikuwa na mtoto. Mtoto analia kuanzia Nzega, tumekwenda mpaka karibu tunaingia Kahama. Mtoto analia tu, analia tu. Tulipofika pale karibu tunakaribia Kahama, nikamuomba yule mama, nikamwambia mama, tafadhali unaweza kunipa huyo mtoto nimshike mimi? Akasema baba, baba, ni matatizo haya, matatizo. Huyu mtoto yani mwache tu. Nikamwambia naomba tu. Akanipa, lakini katika hali ambayo aliona kama ni usumbufu mkubwa, lakini akanipa, nikampakata. Akaendelea kulia kama dakika 10. Alafu akanyamaza, akaingia kwenye usingizi mpaka tunaingia Mwanza. Kitu gani kilikuwa kinatokea? Yule mama wakati amekaa, kwa sababu anasema haijawahi kutokea, ananichungulia kwa pembeni.
Ananichungulia kwa pembeni, alafu hataki kuniangalia hivi, ila ananichungulia tu kwa pembeni. Anaangalia hivi ni kitu gani kimetokea. Tulipofika Mwanza ninampa ule mtoto, ananiuliza wewe ni nani? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Na mimi nikiwa nasafiri safari za kihuduma wala sivai suti. Maana watumishi tukivaa suti ndio tunatambulika kirahisi. Lakini wala sivai suti, niko kawaida kabisa. Kaka ananiambia wewe ni nani? Kwa sababu huyu mtoto hawezaki kutulia safarini, hawezaki. Wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mwanadamu tu, mtu wa kawaida. Akasema hapana, una cha zaidi ndani yako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen.
Na sikujitambulisha kwake. Lakini jiulize ni kitu gani anachosema una cha zaidi ndani yako.
Yako.
Maana yake nini? Maana yake tunapokuja kuanza na Mungu, hakika tunapotoka hapa watu waone ndani yetu ya kwamba kuna cha zaidi. Kwa nini? Tumeanza na Mungu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Amen. Amen.
Simama twende mbele za Bwana. Ni wewe Mungu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, Yesu, utukufu na heshima hazina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, hatuna Mungu mwingine zaidi yako Kristo Yesu. Katika damu ya Yesu Kristo, wewe ni Ebeneza kwetu kutufikisha Ijumaa. Katika damu ya Yesu Kristo, wewe ni Ebeneza kwetu, nasi tunaitamkia Ijumaa baraka, tunaitamkia Ijumaa baraka. Kaa upande wetu Ijumaa, usikae upande wa adui, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Uso wako Mungu uliye hai na neno lako kwako likae kwa wingi ndani yetu, ili tupate upenyo wa kutoka katikati ya maisha tuliyo nayo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Ndio maana tunakualika kwenye Ijumaa yetu masaa yote ya asubuhi, kuanzia muda huu ambao umetupa kuanza na wewe Mungu, na muda wote wa masaa yote tunayaweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uliye kimbilio na msaada wetu, hatuna msaada mwingine, na ndio maana tumeamka, Tumekuja wenyewe, si kwamba tumelazimishwa, lakini tumekuja kwa sababu ndani yetu tunatambua wewe ni msaada kwetu, wewe ni msaada kwetu, wewe ni msaada kwetu. Katika damu ya Yesu Kristo, uwezo wako na nguvu zako Kristo Yesu, ukalithibitisha neno lako liwe hai Ijumaa yetu, litembee kwetu, liwe hai kwetu. Unasema kwenye Mathayo 28 ule mstari wa 20, unasema nitakuwa pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Maanake mpaka ukamilifu wa hizo siku utakazokuwa pamoja nasi Yesu, katikati ya hizo siku na Ijumaa imo. Kwa damu ya Yesu Kristo, uibariki Ijumaa yetu, uibariki Ijumaa yetu. Kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 31 unasema tuseme nini juu ya yote haya? Mungu akiweka upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakika Mungu Ijumaa yetu, adui hapati nafasi ya kuwa juu yetu. Yale makwazo ya kila namna hayapati nafasi kuwa juu yetu. Kwa damu ya Yesu Kristo, roho za magonjwa hazipati nafasi kuwa juu yetu. Kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu tunaitamkia baraka Ijumaa kwa damu ya Yesu Kristo. Ijumaa umebarikiwa, Ijumaa umebarikiwa, masaa yote ya Ijumaa umebarikiwa katika damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu uko pamoja nasi. Umeahidi hutatuacha na ahadi yako ni kweli. Kwa damu ya Yesu Kristo utupe neema yako sisi ambao tumepata hii neema ya kuamka kila asubuhi. Hatuamki tu kwa hasara Yesu, tunataka kuamka kwa faida, tunataka kuamka kwa faida. Angalia biashara zetu, angalia mitaji yetu, angalia kazi za mikono yetu tunazofanya zisikwame, ili mioyo yetu iendelee kuwa na uzito wa kuamka asubuhi. Tusikwame mahali popote, tusikwame kwenye huduma zetu, tusikwame kwa damu ya Yesu Kristo, tusikwame kwa damu ya mwana kondoo. Heshima Mungu uliye hai ni za kwako, ni za kwako my Savior, ni za kwako Kristo Yesu. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Karibu katikati yetu. Heshima na utukufu ni za kwako, kwa sababu wastahili, katika damu ya Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Amen.
Baba.